Yes, somo la leo niliapo namna gani unaweza ukatengeneza password ambayo mtu unaweza ukampa, lakini pamoja na hivyo asiweze kuingia. Ni trick ya kawaida lakini si ya kitoto. Ni trick ya kawaida lakini si ya kito. Malizia mwenyewe. Twende. Tutatumia hapa msaada wa program inaitwa SharpKeys. Mimi nitaandika hapa google.com. Hii ni taskbar. Kujua namna gani unatumia taskbar kufungulia browser. Tazama video hapo, tumefundisha sijui juzi, sijui jana, yani hivi karibuni. Hapa andika program inaitwa SharpKeys, SharpKeys. Hii ndio program ambayo tutaitumia. Utakuja hapa utaidownload hii program. Hapa imeandikwa SharpKeys, yenyewe ipo hata kwenye Microsoft, maana hata kwenye store utaikuta ipo SharpKeys. Sasa hivi ameweka kutokana ni muhimu, na sisi tulitumia linki hapa ya GitHub. Kwa ingia hapa, bonyeza SharpKeys. Ukija hapa, njoo hapa kwenye latest, bonyeza hii na ui-download. Kwa maana uta download hii, chagua hapa nataka kudownload ipi. Kuna SharpKeys ya zip, kuna SharpKeys. Hii program inafanya kazi gani hasa? Inafanya kazi ya kubadilisha vitufe kutoka katika kazi kuiweka kwenye kazi nyingine. Unataka kuijua zaidi hii program? Tazama video ya hapo, tulifundisha namna gani unaweza kuediti kazi ya vitufe vya keyboard. Yaani unataka ubadilishe kitufe fulani kifanye kazi fulani. Njoo sasa hivi tena kwenye somo letu hili, kwa maana yake uta download hii, chagua hapa aina yote unahitaji, zote ni mafaili, ila kwa wewe hapo utachagua ima MSI au zip. Hii source code achana nayo ikuhusu, chukua hii au hii ya juu. Mimi nime download, kwa hiyo sito download tena. Ukisha download baada ya kuishusha utaikuta inakuja hapa picha yake hasa. Kisha download inakuwa ni wanasioni hapa. Okay, nitakuonyesha hapa chini kwenye taskbar picha yake ni hapa. Hii ndio picha ya hii program baada ya kuishusha. Sisi hapa tutafanya nini? Hapa tutafanya mchezo mdogo tu, ni kwamba tutatengeneza password, lakini katika password ambayo tutaweka alama ambayo baadaye tutaifunga kwenye keyboard, kwa maana yake mtu akija kuiandika haitofanya kazi. Ni triki ya kawaida, ila inahitaji ufikirie ili uifike. Najua mpaka hapo utaniambia kumbe fikra nyepesi kwa watu ambao wamefuatilia hili somo. Iko hivi, kufikiria ndio kunakofanya sisi tufanye vitu vikubwa. Hata hii kompyuta ni switch ya kawaida. Sasa jiulize, tumewezaje kuweka picha, video na kila kitu? Kufikiria. Okay, mimi nitafungua hii program. Kwa hiyo ukishashuka ifungue hiyo program. Nitaambia yes. Kabla sijafanya chochote, kwanza nitaandaa password yangu. Kwa maana yake mimi nitaenda kwenye kuchange password ya kompyuta yangu. Kwa mfano, mimi nitamwambia nipeleke sehemu ya password, change account settings. Ingia hapo. Kama unatumia Windows 7, Windows yote, wewe ingia sehemu ambapo unaruhusiwa kuchange password yako. Najua mwingine sana akapata tabu kwa njia hiyo. Hiyo njia ndio njia nyepesi ambapo inaweza kukufikisha sehemu ya kuchange password ya account yako. Okay, ukishafika hapa bonyeza kwenye sign in options. Kama unatumia Windows 7, ni simple, ukifika tukule chagua change password. Hapa chagua password au njia ambayo unaitumia ku sign in katika kompyuta yako. Kuna njia nyingi, kuna fingerprint, kuna sijui pin, kuna security key unatumia flash, kuna USB, lakini pia unaweza kuset picha maalum ya kuingilia kwenye kompyuta yako. Okay. Mimi nimekuja hapa nitaweka, mimi nimechagua password, nitaweka password. Chagua password au chagua hiyo njia ambayo umeitumia, kisha hapa mwambie change. Atanihitaji password mpya, password ambayo naitumia hivi sasa. Kwa maana yake hapo utaandika password ambayo unaitumia kwa sasa. Mimi nitaandika password yangu, kisha baada hapo nitaandika sasa password mpya. Nitaweka alama ambayo baadaye nitaifunga isifanye kazi. Okay, nitaweka alama gani? Naweza nikaweka alama hii hapa. Hii ni alama ya dola hii. Nimeiweka hapa alama ya dola ambayo baadaye nitaifunga. Unaweza kuweka alama hii hapa, sijui inaitwaje, ila tatizo alama hiyo ukiweka itakupa tab kama Windows yako au wewe upo katika nchi za Kiarabu, baadhi ya keyboard herufi dhali na kaa huko. Kwa ikikaa huko maana yake utahitaji kwenye maandishi yako ya kila siku, kwa hiyo itakupa tab. Weka kitufe ambacho hata ukikifunga inakuwa ni rahisi kukitumia kwa njia nyingine. Mwingine ataniambia sasa tukifunga kama kuna njia nyingine ya kutumia kitakuwa rahisi, usijali. Mfano hii alama ya dola, hii alama hii tuliweka hapa ya tuseme sijui nini hiyo. Hiyo alama hiyo ya na, Acha tuweke alama ya dola ili kila mtu aelewe, maana sijakaa hata moja baada ya kuielezea hiyo alama inaitwaje bwana. Okay, tukiweka alama mfano hapa, hii alama ya dola nimeiweka. Hii alama ipo katika namba 4. Hata kama nitaifunga kwenye keyboard huku kuna upande ambapo kuna namba 4 ipo, kwa maana itakuwa rahisi mtu kama anahitaji namba atatumia huku, lakini kwenye kuandika password atashindwa kuandika password kwa sababu ataiandika hiyo alama. Lakini acha tusiandikie mate wakati wino upo, maana kuelezea sana picha kabla haijaisha unaondosha ladha yake. Twende, mimi nitaandika hapa password. Mali kuna wale watu picha halijaanza mtu kashakugia story yote sana, shangaa sasa ukaja hapa kwa sababu gani? Wewe kama picha ushatazama sio? Okay bwana. Okay, mimi hapa nimeandika 1, taandika 2, taandika 3, nimeanza na alama ya dola. Tukwenda hapa naandika tena, hapa pia nitaandika tena dola 1 2 3. Maana yake ndo kama mkandala tena. Okay, hapo taandika password hint, take care. Password hint ni nini? Password hint ni sehemu ambapo unaweka alama ambayo itakukumbusha password yako. Sehemu hii usije hata siku moja, usithubutu wala usidiriki kuandika password yako kamili, kwa sababu sehemu hii ukisahau password itaoneshwa password yako. Of course, kwa njia ambayo ninatumia mimi hapa naweza kuandika password hiyo hiyo, kwa sababu huyo mtu ambaye ataiona hataweza kuifungua. Umeelewa? Ndio maana tukupa njia hii ni trick. Kwa maana naweza kaandika hii reli 1 2 3. Of course hii sio njia ya kuifanya, yani usiige njia hii. Sijui umeelewa? Mimi hapa nimeweka alama hii, nimeonyesha password yangu kwa sababu naonyesha ubabe kwa mimi ni mbabe. Unaweza kuiona password lakini usifungue kompyuta. Mimi ni NK. Twende. Kwa hapa nitaambia next, password yangu imetimia. Angalia sasa hivi alivyoweka. Sasa hivi wamekugea kabisa option katika Windows 7 na kugei. Vizuri sana. Mtaambia bwana hautakiwi kuweka password yako hapo. Okay, no problem. Nitaandika 1 2 imetosha. Nitaambia next. Okay, finish. Nimefunga password. Sasa hivi password yangu nifanyaje? Nimechange tayari na kompyuta yangu itakuwa sasa inatumia password. Okay, nini kinafuata hivi sasa? Baada ya kumaliza kuset password, njoo sasa hivi sasa tuichange kazi ya keyboard. Tuichezee keyboard yetu hiyo iliyokuwa nayo hapo chini, tuichezee ili tufute kitufe ambacho kina alama ambayo sisi tumeweka hapo mwanzo. Kwa hiyo nitakuja hapa nitamwambia add, chagua hapa, mwambie add. Atakufungulia, chagua take care. Hapa ilivyo ipo hivi. Hii sehemu ya kulia anakuwekea kitufe kifanye kazi gani, na hii sehemu ya kushoto anakuelezea kitufe gani umekichange. Hajanielewa? Kwa mfano mimi hapa nimefanya hivi, kitufe cha enter ambacho kipo kwenye upande wa namba, mimi nimekibadilisha kifanye kazi ya kuplay na kupause video au media. Upo? Maana hata kama anafanya kazi zingine, madamu YouTube inacheza, nikibonyeza hapo YouTube ita stop hata kama sipo kwa YouTube. Ndio lengo la hii niliyoweka. Kwa nimetumiaje? Nimetumia hii program. Njoo sasa hivi tuangalie namna gani sisi tunafunga hiyo alama kwenye keyboard ili mtu hata kama akibonyeza isifanye kazi, ili nibaki mbabe nani? Ubaki wewe ndio zaidi yao. Mwambie add. Kwa hapo utachagua kitufe gani unataka ukichange. Hapa mimi nataka nikichange kitufe cha namba 7 au alama ya dola hii. Tuseme ni alama ya dola. Kama unapata tabu kukipata kitufe, bonyeza hapa type key, alafu kibonyeze kitufe ambacho unaikusudia. Mimi nakusudia kitufe cha alama ya dola. Pap. Ataniambia bonyeza wewe key namba 4 ambayo ni alama ya dola, ukibonyezea shift, yani kinyume chake. Kuna wengine najua anakukulika huko, mtu anataka kuandika alama sijui asilimia, mwaka mzima anakukulika hajui namna gani andika asilimia. Kuandika asilimia, bonyeza shift na hiyo alama, yani katika keyboard hiyo alama yote unataka kuiandika lazima bonyeze na shift au kwanza. Hujabobea masomo ya kompyuta. Hapo chini kuna linki, jaza, njoo ubobe. Kwa hapa nitaambia okay, nataka ndio kitufe hiko, ataniselektia kile kitufe pap iki hapa. Nitaambia kitufe kibadilishe. Njoo huku sasa tubadilishe kiwe nini? Mimi nilikuwa nafikiria nikizime, lakini nikikizima yule anaandika password akibonyeza ataambiwa kitufe akifanye kazi, kwa maana huenda akastuka. Tuweke kitu chochote ambacho ataandika. Kwa mfano tuweke namba 4. Mimi nitamwambia kitufe hiko kifanye kazi ya namba 4 tu. Kwa mimi nitakuja hapa nitamwambia type. Bonyeza namba 4 ya namba. Anaambia kitafanya kazi ya namba 4 ambayo ipo katika upande wa namba. Nitamwambia okay. Nitamwambia okay. Kaniwekea hapa sasa hivi nina namba 4 hii. Kitufe hiki sasa hivi kinafanya kazi ya kuandika namba 4 tu. Okay, nini kinachofuata? Tayari usha set. Kinachofuata hivi sasa ni kuruhusu hii setting ingie kwenye registry, kwa sababu hiyo keyboard yako setting yake ipo kwenye registry. Utaisoma registry huko mbele, ambayo tunaita kama ndo moyo wa kompyuta. Ukiharibu kule vitu vingi unakuwa umeharibu kwenye nini? Kwenye kompyuta. Kwa nitakuja hapa nitamwambia write to registry, mwambie write to registry.
Mwambie okay. Sasa hivi maana yake umeingiza hii setting kwenye list. Kinachofuata sasa hivi ni sign out kwenye kompyuta, kwa sababu sasa hivi ukija hapo ukabonyeza alama ya dola, ukibonyeza shift alama ya dola, alama ya dola itaandika, maana yake inamaanisha bado setting haijakaa, haijaanza kutekelezwa. Kwa hiyo ili ianze kutekelezwa, unatakiwa u sign out au u log out kisha uingie tena. Kwa mimi nita close hii, shamaliza, nita log out alafu tuangalie je, kazi yetu imefanya kazi au bado.
Okay, somo letu hapo na linaendelea. Mimi nimetoka outside sasa hivi, nime sign out sasa hivi nipo nje sehemu ya kuingia. Nikibonyeza enter hapa ili niingie, hata nikia sema kuandika password. Password yetu kama tunakumbuka tuliweka ni alama ya dola. Kwa mimi nitakuja hapa nibonyeze alama ya dola. Kwenye alama ya dola maana ninabonyeza shift. Angalia iandike shift. Kwa maana nitaiandika, nitabonyeza alama ya dola haifanyi kazi. Kwa hapa nitabonyeza nini? Nikisema niandike alama ya kawaida 1 2 3, maana nitakuwa nimeandika password ambayo sio. Kwa alama nikienda hapa nikimwambia okay au nikipiga enter ataniambia hiyo password weka sio sahihi. Nitamwambia mimi hapa nimepewa alama ya dola hii hapo. Umeona hii ndio password hint, umeona kuandikia hapo. Sasa kama ukiweka password yenyewe maana yake mtu ataiona. Ila kwa ubabe huu unaweza kaeka na mtu akakulika hapo asijue anaingia vipi. Kwa take alama ya dola 1 2 3. Sasa naambia password sio sahihi kwa sababu nilivyoandika alama ya dola hapa mimi naandika namba 4 tu, sio alama ya dola. Akisema nibonyeze shift alama ya dola haiandiki kitu, umeona? Hamna, kwa sababu niko kitufe nimekifanyaje? Nimekifunga. Kwa sasa hapa trick ipoje? Mimi naingiaje hapa? Simple. Kwa watu ambao ni advanced kama wewe mwana IT ni rahisi. Tunafanyaje hapa? Hapa ili kuingia tunahitaji tutumie on screen keyboard. On screen keyboard haibadilishwi hata kama utafunga keyboard hii ya kawaida uka change keyboard. Keyboard ya ndani haibadilishwi. Tutasoma huko mbele kama unataka kubadilisha na ile, lakini kwa sasa hivi bado hatujafundisha namna gani unabadilisha keyboard ile ya ndani na yenyewe isifanye kazi. Kwa hapa mimi nitakuja nitafanyaje? Kwa automatically nitafungua on screen keyboard. On screen keyboard ni hapa, ambapo hapa mtu wa kawaida hawezi kufika. Hapa lazima uwe advanced ili uweze kuingia kwenye upande huu. Kwa hiyo chagua on screen keyboard, atakuletea keyboard ya ndani ya kompyuta. Kwa kupitia keyboard hii hapo utakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kujisajili au kuandika hiyo alama yako ya dola. Bonyeza shift, utakuta alama ya dola imekuja. Kwa mimi nitaweka hapa mouse yangu, nitabonyeza shift, nitabonyeza dola. Sasa hivi imekuja, hii ni alama ya dola, umeona? Kwa nitaandika 1 2 3, password yangu itakuwa imetimia. Sasa hivi nikibonyeza enter, kompyuta itafunguka. Ni trick ndogo lakini itawatoa jasho watu wengi. Tunarudia, NK ni kituo cha mafunzo ya kompyuta. Haijalishi uko wapi, dunia mzima tupo. Hapo chini kuna linki, jaza uje uwe more than a professional.